J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Dosa, tumalizie kwenye hili. Kwa mechi ya jana Simba kupata sare inaweza ikawa ni alarm kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa ambako na timu kutoka kule Egypt, lakini pia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Maana nilikuwa nasikia jana mashabiki wa Simba baadhi, mechi ilivyoisha, kwa mpira huu tuliocheza tukutana na watani zetu inaweza ikafedhea, au pia hii inaweza ikawa ni tumeshtuliwa kuelekea mchezo wa kimataifa.
Wamekwenda mbali sana huko kimataifa. Wamekwenda mbali sana mpaka kwa watani zetu. Mimi sioni Simba ikichukua alama dhidi ya Coastal Union.
Bwana Dosa anasema Coastal Union na Simba achukue alama,
Nimesema kama wana Simba wamefikiria mpaka michezo ya kimataifa, kama wana Simba wanafikiria mchezo wa dabi, lakini mimi sioni Simba ikichukua alama kwenye dimba la Mkwakwani dhidi ya Coastal Union. Sioni. Kwa performance ya jana ile, sioni Simba ikichukua alama Tanga.
labda tukiwa badilike.
Sioni Simba ikichukua alama 3 Tanga. Vile timu ina miaka zaidi ya 80 inacheza vile. Timu ina miaka zaidi ya 80 mpaka mwamuzi amue matukio ili upate goli.
Lakini Dosa wewe mwenyewe unatuambiaga hapa klasi na nini? Kuna siku inaweza ikapanda ikashuka.
Ndio maana nikasema kama wakicheza kama vile jana. Kama wakicheza kama vile jana, sioni Simba ikichukua alama 3 dhidi ya Coastal Union.
Watu huko kimataifa na dabi hawafiki.
Mbali huko. Na kuna uwezekano kaa ligi ikaisha tarehe 1 mwezi wa 3. Mchezo wa Simba dhidi ya nani? Ya Coastal Union.
Kwa hiyo Simba asipoangalia ubingwa anaweza akauaga mapema.
Nimesema kuna uwezekano mkubwa ligi ikamalizika tarehe 1 mwezi wa 3. Simba na nani? Na Coastal Union. Huwezi ikawa una wachezaji ambao unawalipa zaidi ya milioni 30 alafu unaenda kucheza utumbo kama uliocheza jana.
Lakini Dosa wasema ligi inaweza ikaisha tarehe 1 mwezi wa 3, bado pia naona michezo ya kucheza
Ipo mingi.
ipo mingi na unaweza lolote likatokea.
Sikatai hoja yako. Lakini unaangalia na aina ya timu.
Kwamba aina ya timu Young Africa hakuna timu ya kuichallenge hapa mbele.
Simba ile iliyocheza jana. Simba ile iliyocheza jana ikicheza na Coast. Azam aliomba po juzi na Coast. She mimi mtoto wa nyumbani. Na wajua Coast A to Z. Mipango yao, malengo yao, mikakati yao wana Coast yote naijua.
Coast wale nao nadhamini na GSM.
Na umekuwa kama Dr. Mo sasa. Kila timu unazomena na GSM kwake ni shida.
Labda nilikuwa nauliza, sina uhakika.
Sijafanya tafiti hilo.
Ila wanavaa jezi za GSM.
Kwani ngoja. Na nyinyi J&R Mtita mnaungana na baadhi ya mashabiki wa Simba wanaosema GSM wanaharibu ligi.
Hatuungani nao, ila sina nadharia ambayo tunazisikia.
Usiishi kwa nadharia. Maisha yanahitaji uhalisia. Wewe kama una pesa sema mimi sina pesa. Wewe kama maskini sema mimi ni maskini. Kila mtu ana nafasi yake ya kukaa. Na kila mtu ana muda wake wa kukaa sehemu fulani. Mimi ukiniuliza mchezo wa Simba na Coastal Union, mimi najibu tukiwepesi. Sioni Simba ikichukua alama 3 dhidi ya Coastal Union. Sioni.
Dosa, mna wachezaji wawili wana goli 10. Prince Dube hakuwahi watu kudhania kama angefikisha goli 10 na waliongea vitu vingi sana. Ana goli 10, Clement Mzize ana goli 10, Jean Charles Ahoua ana goli 10. Hii vita unaionaje hapo Dosa?
Wewe tu ndo wewe tu na wenzako ndo umesema hamuoni.
Wapo watu walisema mapema tu hatuoni Dube akifanya lolote.
Ndio maana nimesema wewe na hao wenzako. Lakini mtu alikwenda kumsajili Prince Dube Mpumelelo, muuaji anayetabasamu, alisema nitastaajabu kuona Dube anamaliza msimu bila goli 20. Kwa hiyo kwangu mimi uwezo anaoonyesha Dube bado. Karba ya Dube alitakiwa awe na goli zaidi ya 15 mpaka hivi sasa. Ila inshallah tunamwombea Mungu. Tumezoea kutoa matop scorer. Tumezoea kuchukua makombe.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu pia tunakwenda kuchukua kombe.
Unaiona vita hii ya ufungaji bora kuhamia pale pale Young Africans wakawa wanachuana wenyewe? Maana Pacome ana goli 8.
Dube, Mzize, sijui kuna timu gani duniani inafanya mambo hayo.
Nataka nilete takwimu mpya.
Shehe, nimefanya tafiti kwenye ligi kuu ya Uingereza. Nimegundua mchezaji anaongoza kwa magoli itakuwa ni Mohamed Salah. Lakini hakuna mwenzake anayemfuatia kutoka kwenye timu moja. Nikarudi mpaka kule Spain, Robert Lewandowski, hakuna wenzake wa Barcelona wanamfuatia kwa magoli. Angalia kwa Yanga kule,
Goli zinafuatana. So aina ya ligi ambayo watu wanacheza.
ligi mbovu.
Wewe umefananisha ligi ya Uingereza.
Nimesema wafungaji wanaongoza, sikusema ubora wa ligi ya Uingereza. Kwa hiyo kwangu mimi hiki anachokifanya Dube bado. Dube anahitajika kufunga zaidi. Dube ana kila aina viungo ambao wanaweza wakampa kila aina pasi na kufunga mabao. Kama Dube akiwa makini zaidi, kama Dube akiwa bora zaidi, mimi na hakika Dube anafunga goli 20 kabla ligi kumalizika.
Sasa tumalize. Neno la mwisho nini unawaambia wadau wa soka kiujumla ambao wanakufuatilia?
Nawapenda. Nawapenda, nawapenda. Na nawaombea kwa Mungu waendelee kuwepo duniani mpaka angalau mwisho wa ligi. Lakini nataka niwaambie watazamaji wetu wa J&R Mtita, wawe ni mashabiki wa Azam, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine akiwemo na Simba. Tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameufanya kuwa ni mwezi wenye matukio makubwa sana. Kwa hiyo hivyo basi, kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu, tufocus kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuache mabaya, tufanye mambo mema. Ramadhani karibu kwa mashabiki wote wa mpira nchini Tanzania.
Ramadhani tuache kupasuana sasa.
Kuna watu wanapasuana?
Kawaida vijiweni kule mnapasuana sana.
Tunasemana.
Mpaka watu wengine wananuna. Kununa sio umefungulia.
Kununa sio shida, kununa sio shida. Huwezi kumlazimisha mtu kucheka. Kwa hiyo mimi niwatakie Ramadhani karimu mashabiki wote wa mpira nchini Tanzania, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, Azam na Namungo, timu langu la nyumbani Coastal Union na Mango inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akitujalia afya njema, nitakuja kuangalia kwenye mchezo wenu dhidi ya Coastal, dhidi ya Simba Sport Club tarehe 1.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.